Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kesho Ni leo tarehe 30.
Ni leo. Tarehe 30.
Ni tarehe 30 au tarehe 31?
30 yenyewe ambayo ni siku ya leo. Yeah, lakini unaomba event itakuwa ni mara mbili.
Event itakuwa ni mara mbili.
Mara mbili. Maana yake ni leo na tarehe 1.
Leo na tarehe 1.
Leo na tarehe 1.
Kwa leo napiga kidogo, tarehe 1 pia napiga kidogo.
Leo ya kwa wenyewe wamefafanua familia kama familia wameweza kufafanua kwa nini tarehe 30 na tarehe 1. Kwa maana yake tusikilizie.
Okay.
Kuna wameongea kama familia wahusika kina Mondi, kina Queen Darleen wa nani, wameongea itakuwa ni tarehe 31, tarehe 30 na tarehe 1.
Okay. Okay.
Yeah.
E bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni tuweza kuwaletea moja kati ya story ambayo ilikuwa inaonekana kutrendi, promotions zimekuwa kama zote kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ile ndoa ya mwanadada Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond pamoja na jamaa ambaye ni Msizwa au Okonkwo. Unaona, na nadhani kwa wale wanafamilia 2gether hii story mtakuwa mnaifahamu tena kwa upana zaidi. Sasa hayawi hayawi ila sasa amekuwa na jana tuweza kuwaletea moja kati ya kitu ambacho Mama Dangote aliweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambako aliweza kusema kwamba maandalizi ndo haya, na hizo video nadhani jana tuliwasogezea, au sio?
Yeah, kweli tuwasogezea
Ya, tuwasogezea mkaona jinsi gani ambavyo Esma alikuwa amependeza, nywele wako anamtengeneza kwa kweli. Wanasema mambo yalikuwa ni pambe tu.
pambe.
Unaona? Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba leo siku yenyewe rasmi familia ya Mama Dangote imeamua tena kuposti tena na kutuweka wazi vitu baadhi ambavyo tulikuwa hatuvijui kuhusiana na hii party ambayo leo inaenda kufanyika. By the way, kama ambavyo umemsikia mwenzangu hapa, mimi nilikuwa sijui bwana kwamba hii party imegawanyika tarehe 30 vile vile na tarehe 1, au sio?
Yeah. Itakuwa ni tarehe 1. Yeah.
So tarehe 30 hapa wameandika ni Maulidi. Tarehe 30 Julai itakuwa ni Maulidi Tegeta Madale, na vile vile tarehe 1 Agosti reception hapa ni Lugalo Golf Club.
Okay. Yeah. Golf.
Unaona, hizo ni party mbili tofauti.
Yeah.
Na vile vile kitu ambacho maybe ulikuwa haujui ni kwamba hii party itakuwa inaruka live Wasafi TV, Wasafi Media kule.
Yeah.
Na manake sasa licha hivyo, lakini bado hata kwenye ile online media ile ya Wasafi pia ya YouTube kule watakuwa wanarusha kule live hii party ya Esma pamoja na Okonkwo.
Yeah, Wasafi YouTube wapi kule live. Yeah.
Na watu wanashindwa kuelewa, jamani, hii ni harusi au sio?
Ni harusi kabisa, maana ni
Ya, ni harusi ambayo inaenda kufanyika, sababu hapa umeambiwa ni Esma and Msizwa wedding.
wedding. Yeah.
Unaona, Esma and Msizwa wedding. Manake ni kwamba hii ni harusi kabisa ambayo inaenda kufanyika sasa kati ya Okonkwo pamoja na Esma Platnumz. Sasa Diamond ameweza kuwaposti Okonkwo pamoja na Esma, alafu hapa hivi naona kuna maandishi kama Esma and Msizwa wedding, alafu akaweka pale kwamba itafanyika katika siku mbili tofauti, ambapo kuna siku ya kwanza itafanyika ni leo tarehe 30 Julai, Maulidi pale Tegeta Madale.
Yeah. Mboni leo.
Vile vile tarehe 1 Agosti, maana yake tarehe 1 mwezi wa 8 kesho kutwa.
Yeah, kesho kutwa.
Hapa hivi wanasema reception itakuwa ni Lugalo Golf Club.
Yeah.
Unaona? Sasa of course ni kitu ambacho Diamond ameweza kukiposti hicho na kusema kwamba itakuwa inaruka Wasafi Live. Naona hapa hivi Diamond akaja akamalizia kwa ujumbe ambao unasema kwamba ishal na iwe ya heri.
Amemtakia dadake inshallah na iwe ya heri.
Kwamba inshallah na iwe heri. Unaona, alafu akamweka pale Esma Platnumz pamoja na Msizwa 23, alafu akamalizia pale hashtag Esma, yani EM, manake Esma and Msizwa wedding.
Kweli. Esma Platnumz na Msizwa 23. Msizwa wedding. Wedding.
Unaona, alafu akaweka pale ring au pete. Unaona comment hapa za watu ni nyingi sana ambazo watu wamekuja waka comment hapa. Naona Sallam SK amekuja na kusema kwamba live kama kawaida, au sio?
Yeah, alimuuliza ni live.
Alimuuliza kwamba ni live kama kawaida au, na Diamond alimjibu bwana.
Diamond alimjibu bana. Yeah.
Alimwambiaje?
Alimwambia kwamba itakuwa, alicheka tu kama utani fulani hivi, unajua.
Unajua hawa watu yani design kama Wanakuwa wanafanya tukio alafu wanaanza kuulizana kwenye kama vile masihala hivi, wanakejeliana kwamba bwana vipi live au vipi, yani design kama ni matishio fulani hivi.
Wanaanza kuulizana wenyewe. Yeah. Mkubwa Fella nini naye pia namuona.
Ya naona hapa Lava Lava ya amekuja na kucomment Ishal, namuona hapa ya Uncle Shamte ya amekuja naye kucomment Ishal.
Yeah. Yeah.
Namuona hapa Mama Dangote naye pia amekuja kucomment hapa Ishal. Namuona hapa shabiki wa Tanasha Donna Oketch amekuja tu kuweka love.
Love.
Naona hapa Mkubwa Fella leo amesema kwamba live, akaweka moto alafu akasema kwamba kuna watu wapo mikoani mzee baba wanataka washuhudie tukio.
Wanataka washuhudie tukio.
Kwa hiyo akamwambia kwamba bwana fanya liwe live.
Kweli. Liwe live.
Diamond Platnumz akaja akasema kwamba Mkubwa Fella sawia kabisa mkubwa wangu. Sawia kabisa mkubwa. Unaona, naona hapa watu ni wengi kwa kweli ambao wanasubiria hii hapa hivi nali. Huyu kuna Isa Azam, yeye amekuja kuweka pale hivi kwamba inshallah, akaweka vimoji fulani vya kulia na Mwenyezi Mungu asaidie iwe heli.
Kuomba dua. Mshikaji wake na Diamond sana huyo mshikaji.
Isa Azam eh?
Sasa ndio yule ambao tumeona kwa anaongea na Sallam SK anaulizia bei, alikuwa anaulizia bei ya nanili malipo ya asili ya Zuchu asili inakuwa shilingi ngapi.
Ya Zuchu.
Kwa hiyo kwa vile mshikaji wa karibu sana kwa kila kitu ambacho kinachoendelea kwenye familia.
Kweli kweli kabisa.
Yeah.
Sasa Diamond Platnumz baada ya kumjibu Mkubwa Fella hapa kwamba sawia kabisa mkubwa, naona comment hapa za watu ni nyingi ambazo wamekuja kumsupport. Wa kwanza amesema kwamba Diamond sawa mkubwa, tunaisubiria kwa hamu. Kuna mmoja anasema kwamba sawia kinyamwezi sana wazee. Kuna mmoja anasema kwamba Simba kama Simba. Kuna mmoja anasema kwamba Mkubwa Fella kabisa iwe live I say, maana hatupangi kulikosa ile tukio. Kuna mmoja anasema kwamba Mkubwa Fella una akili sana. Hivi ulipata division 1 wewe au sio? Kwamba Mkubwa Fella ana akili bwana. Kwa ndio maana akasuggest kwamba
Kwamba sio kwamba mtu anayepata division 1 ndo anakuwa na akili ya kufanya. Unajua mtu anaweza kuwa na fedha sana lakini kwenye maamuzi akawa yuko fresh sana.
Kweli kweli.
Umeona? Yeah.
Kuna anasema kwamba Diamond Platnumz woyo. Kuna anasema kwamba Mkubwa Fella, yani hapo ndo nilipokuwa napasubiria, sijui kuanzia muda gani nikae mapema kwenye TV mimi. Unaona kwamba watu wanampongeza bwana Mkubwa Fella kugusia kwamba iwe live kwa sababu kuna watu wengi wako mikoani. Kuna anasema kwamba Mkubwa Fella, mwaka huu Wasafi wote wanaolewa na kuoa, ikawe furaha ya milele kwenye mioyo yao jamani.
Okay.
Huku nasubiria ya D ya au ya Diamond Platnumz pamoja na Lava Lava pia, maana wako single muda mrefu sana, tusha choka kusubiri. Akamtagi pale Mkubwa Fella, Diamond Platnumz pamoja na Lava Lava. Anasema kwamba Wasafi wote wanaoa na kuolewa, lakini sasa Diamond pamoja na Lava Lava imeshakuwa ni mtihani mkubwa kwao.
Okay. Wanaoa na kuolewa. Lava lava. Unaona tu.
So wanasubiria mashabiki kwa hamu kubwa sana.
Watamani ndoa.
Kuna anasema huyu hapa anasema kwamba Diamond kwa pochi kali jamani, naomba na sisi mtupe nini? Mtupe nali mialiko.
Mialiko.
Yule amesema kwamba Diamond Platnumz safi sana. Mwingine anasema kwamba Diamond naomba kuja kaka Simba.
Lakini hii hapa inaonekana hii ya leo haihusishi watu tofauti na familia.
Okay?
Nimeona Queen Darleen, nimeona Zuchu, nimeona yani wale madada wengine wameweza kuposti wanaelezea hili swala kwamba leo sio kwa ajili ya watu wengine wale manini nini, ila tarehe 1 ni kwa ajili ya wote.
Okay?
Lakini leo ni kwa ajili ya familia, ndugu, yani ndugu wa pande zote mbili.
Familia. Okay?
Kwa hiyo ile ya watu kujimwaga kufanyeje kuzulia itakuwa ni tarehe 1. Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz na sisi tunaruhusiwa kuja. Hakuna kadi, isije tukafika getini ukadaiwa kadi mzee baba. Kuna anasema kwamba tupe muda Simba wa kurusha mambo ni moto. Kuna anasema kwamba wanawake watu wanaomba muda kwamba ni muda gani ambao Diamond pamoja na timu yake yote watarusha hiyo event.
Itakuwa saa ngapi? Inarushwa.
Bwana, uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.